Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mzee wa Dubai, kuna nini kinaendelea? Maana nasikia siku ya Alhamisi kuna kikao, na kikao hicho bado mnalalamika kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na kodi pamoja na service levies hizo. Nini shida hasa ambayo bado iko mpaka inafanya kuitisha hicho kikao?
Mpaka sasa ndugu mwandishi, ni kwamba tutaitisha kikao. Mkutano huu ni wa hadhara, utafanyika pale Sido, na huu mkutano wa hadhara kwanza utahusiana na taarifa toka Jumuiya ya Wafanyabiashara Taifa, mrejesho wa serikali, kwa sababu nadhani mwenyewe umesikia kwamba wamesema huu mwezi wa 8 watu wasiharasiwe, kikosi kazi kisifanye kazi na kadhalika. Sasa toka tamko la serikali imetoka, hatujakaa kama familia. Sisi wafanyabiashara ni familia, na sio tu kwamba tunakaa, huwa tunakuwa na utaratibu wa kila baada ya mfano tunakaa tunajuzana. Lakini kitu cha kuhuzunisha sana, mheshimiwa mwandishi wa habari, ni kwamba mpaka sasa hali ni mbaya. Watu wameendelea kufungiwa maduka yao, wakati serikali imesema kwamba haya mambo kwanza tupate ufumbuzi, kuna tamko itatoka mwezi wa 8. Service levy milango kwa milango, watu wanahalasiwa, watu wanakamatwa, watu wanafungiwa maduka yao. Kwa hiyo tumeona kwamba hichi kilio ni kikubwa, basi tuweze kutoa pale tamko. Tutakuwa na tamko kama viongozi na tusikie pia wafanyabiashara wana yepi. Unajua kusema ni tiba. Unaona watu leo hii wanajinyonga kwa sababu wanakosa sehemu ya kusemea, watu wanajiua. Kwa hiyo ni wakati wa watu kwenda kufunguka katika yale ambayo wanayasibu yanawasibu, na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan atatuangalia pale, ataona bado shida iliyoko ndani ya wafanyabiashara. Na kimsingi kabisa sisi wakwepa kodi, hilo neno watuombe radhi walifute, na sisi ni walipa kodi wazuri na tunaipenda nchi yetu na tunatamani kuweza kukua. Unajua sehemu kubwa sisi tunafanya biashara za maduka, lakini hata mtoto ana process, anakuwa mdogo, baadaye anakwenda anakuwa, anaanza nasari, baadaye anakuja darasa la kwanza, la saba, anamaliza, anaenda secondary, baadaye anakwenda university. Tungetamani sana kwamba tutoke hapa tulipo kwenye kuuza maduka, kufanya biashara za uchuuzi, tuelekee kuwa na viwanda. Lakini sheria hizi kandamizi na sintofahamu nyingi zinazoendelea, tunaona kwamba kuingia bado Kanani ni safari ndefu sana.
Okay. Sawa sawa, tumalizie hapa sasa ili tufike mwisho kwenye maongezi yetu kwa siku hii ya leo. Rais amefanya mabadiliko TRA, kamishna aliyekuwepo awali amemtoa, alafu kampeleka Ikulu awe mshauri wake katika masuala haya ya biashara na kodi, lakini kaweka mtu mwingine pale. Mabadiliko haya una matarajio gani kwayo?
Ndugu mwandishi, ni kwamba matarajio mimi sina. Kwa nini nasema sina matarajio yoyote? Ni kwamba tatizo kubwa ni sheria. Naweza kusema kwamba mvinyo mpya glasi, yani glasi mpya mvinyo ile ile. Kwa sababu huyu bwana Yusufu ambaye amepokea mikoba ya kamishna aliyeondolewa, sisi tunaona tatizo ni mfumo. Sasa mfumo huu ungerekebishwa, sheria hizi kandamizi zingeondolewa. Juzi nimemsikia anasema watafata sheria. Sheria hizi sio rafiki kwa mfanyabiashara. Nimemsikia bwana Yusufu Mwenda na mama kumpeleka kuwa mshauri wake Ikulu ni vile mama ambavyo ameona na msaada kwake bwana Alfayo Kidata. Lakini mimi naona kwamba
alisema mlikuwa mnamsakama sana, matokeo yake angedata kama kauli yake ambavyo alisema.
Mama, kauli yake mama rais ni nzuri kwa namna ambavyo aliona yeye, lakini Alfayo Kidata pia alikuwa ni mtu ambaye hafai kukaa pale. Tunamshukuru kwa hilo, lakini bado amemsaza Mwigulu Nchemba, ana kiburi, si msikivu, na ingempendeza mama avunje baraza lote la mawaziri. Halifai kwa sababu halimsaidii. Kwa mfano, mama aliwahi sema miaka kadhaa iliyopita kwamba kuna sheria ambazo ni kandamizi, ni mbovu. Jamani mawaziri, mnasubiri nini kuzibadilisha? Mama ana dhamira njema.
Sisi wananchi tunalalamika, mama analalamika, mawaziri wanatetea. Wanatetea nini? Ina maana mifumo hii inawafavor zaidi wao, na nina wasiwasi kwamba hizi rushwa ambazo TRA wanazichukua kwa hawa watu wafanyabiashara huenda zinawafikia hao mawaziri. Nina wasiwasi kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo Mwigulu Lameck Nchemba amebaki, ang'olewe na yeye wakati mchakato unaendelea wa haya maridhiano ya kuleta sheria rafiki juu ya walipa kodi. Mwigulu Lameck Nchemba akimbakisha mama, urais mwakani utakuwa ni mgumu sana kwake, na avunje baraza lote la mawaziri kama alivyofanya mwenzie Ruto hapa Kenya.
Sasa kwenye kuvunja baraza la mawaziri sitaki kukukatalia, lakini ni wizara moja ambayo ninyi imewavuruga. Kwa nini ushawishi mama avunje baraza la mawaziri?
Unajua ndugu mtangazaji, hawa mawaziri hawana msaada juu ya wafanyabiashara. Yaani kama angekuwa ni washauri wazuri kwa mama, ile kabineti ingemshauri mama. Mwigulu Nchemba ni mtu mmoja, huyu Jafo naye amemtoa nani mama huyu Dr. Ashatu Kijaji amemtoa pale kamweka Jafo. Sisi hatuna shida, tunamfurahia kwa sababu hatua moja huanzisha hatua nyingine. Wanasema safari moja huanzisha safari nyingine. Ni kwamba hili baraza la mawaziri halina msaada. Tumeona kule bungeni, unajua leo watunga sheria ni wabunge. Hivi imagine kama wabunge inafika mahala na mawaziri wanalivia sheria kwamba mfanyabiashara asipotoa risiti apigwe faini ya milioni 15, wana msaada kwa mama hawa? Kwa sababu kumbuka, wafanyabiashara wanajenga chuki na mama, manake hawa wana lengo la kumwangusha kwenye urais mwaka 2025. Na nataka ninukuu kauli ya Makonda, ninanukuu, alisema kuna watu wenye nia mbaya na mama miongoni mwa viongozi wa chama, miongoni mwa mawaziri. Kwa watu hao alisema talala nao mbele. Ila naona kama hili jambo liko hivyo. Na mimi nataka niungane na Mheshimiwa Makonda kwamba mama aondoe Mwigulu Lameck Nchemba, atakiwi nchi nzima. Na kama atabaki kuendelea kuwa waziri wa fedha, basi tutasema hii nchi na pigo, kwa sababu kila kona ameleteleza ugumu wa maisha. Kila hii mifumo ya kuumiza wananchi, ye Mwigulu Nchemba haimuhusu, kwa sababu naamini hata maji ya kunywa yananunuliwa na serikali, gari bure, watoto wake wanasoma Europe, wanasoma wapi? Hawezi kuwa na uchungu na Watanzania. Sisi tuna dhamira. Kwa mfano kama nilivyosema, wafanya watu walipa kodi tuko milioni 3 nchini. Unaona? Wakati wa Tanzania tuko milioni 60 na kidogo. Kwa nini isiwekwe kodi rafiki ili wengi watu wavutiwe kuingia kwenye biashara, alafu mzigo tuubebe wote? Sasa hata hao wachache milioni 3 nao Mwigulu Lameck Nchemba anawaua. Kwa hawa mawaziri wajitathmini. Mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ushauri wangu kwake, avunje baraza la mawaziri, aweke mawaziri wapya. Hawana, kwa sababu baraza la mawaziri ndio washauri wa rais, hawana ushauri wale mzuri, akiwepo Mwigulu Lameck Nchemba. Mwigulu Lameck Nchemba amepoteza political legitimacy, uhalali wa kisiasa, amepoteza leadership legitimacy. Kwa hiyo sisi tumeona ni changamoto, kwa sababu unajua unapopewa wizara kama ile nyeti, wewe unatakiwa uweze kuwa problem solver, uwe mtatuzi wa matatizo. Lakini Mwigulu Lameck Nchemba kama aliridhia faini ya milioni 15, tunaona ni sehemu ya matatizo kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo mama tunamshauri, mama yetu mpendwa, tunampenda, hatuna shida naye, ameonyesha dhamira njema, ila sasa tunasema kwamba hawa wa mawaziri waondolewe, aweke damu mpya itakayoonyesha kwa, unajua kwa mfano leo hii huyu Mwigulu Lameck Nchemba ambaye kawa wapi na wafanyabiashara mkoa wa Mbeya, hajawahi fika tu kuja kusikiza kero zao, kuja kusikiliza jamani matatizo ya nini mikoani. Sasa leo hii waziri unamtafuta kwa tochi, pamekuwepo na level kubwa, ni kama kuongea na Mwigulu Lameck Nchemba au kuongea na mawaziri ni kama mbingu na ardhi, wako mbali, yani wao ni baba bwana wakubwa. Kimsingi kabisa sisi ndo tumewaajiri na hatima ya mishahara yao ni sisi walipa kodi. Hawataki kukaa na sisi, wanaweka kongwa juu ya kongwa. Kwa hiyo hawa washauri ni nukuu katika Biblia. Ukisoma katika Biblia katika kile kitabu cha Nyakati nadhani wa kwanza wa pili pale, alikuwepo mtoto wa Suleiman ambaye alikalia kiti cha baba yake. Watu wakaenda kulalamika juu ya kodi, wakaenda kumlilia kwamba tunaomba baba yako alitupandishia sana kodi, tusaidie. Walienda kwa wazee wa hekima kwenda kumwambia baada ya kusikia malalamiko makubwa wananchi. Yule mfalme Akatoka pale akaenda kuwauliza vijana. Vijana akasema kama babako aliwapiga kwa mjeledi, basi wewe wapige kwa nge. Maana yake kama huyu mfanyabiashara au huyu mtoa kumlipa kodi alichajiwa labda tuchukulie mwaka huu labda mathalan milioni labda 3, hebu hakikisha mwaka huu na huu unaokuja basi achajiwe milioni 30. Tunaona kwamba ile serikali ikaanguka, maana the Bible says, Biblia inasema wakaasi. Kwa unaona mgogoro mkubwa upo hata katika maandiko. Lakini wazee wakasema bwana, wasikilize hawa watu, punguza hiyo kodi, punguza, yani punguza mzigo wa kodi. Yule mfalme akaona hapana, ngoja niende kuuliza vijana. Kwa hiyo wale vijana wakampotosha, wakasema hebu zidisha kodi, zidisha kodi, zidisha kodi, zidisha kodi. Kwa hiyo tukaona kwamba ile wale watu wa Yuda wakaasi na nchi, ufalme wako haukudumu, ukapinduliwa. Leo unaona Kenya watu waenda kula ile chakula kwenye bunge, ni watu ambao wamepoteza matumaini. Najua ili kuituliza nchi, Mama Samia Suluhu Hassan ahakikisha nasikiliza maumivu ya watu, kwa sababu mpaka mtu kujitoa muhanga kufanya vurumai katika mji, kupiga mawe, maanake mtu amepoteza kwamba liwalo na liwe. Lakini watu wakiwa katika hali ya utulivu wakashiba, we tawala miaka 100, tawala tu, wala sisi hatuna shida, sijui CCM mbele kwa mbele iendelee kutawala, ila watu waondolewe katika hizi kadhia na hii minyororo. Kwa hiyo ushauri wangu, Mwigulu Lameck Nchemba afutwe kazi haraka sana, na baraza zima la, ila ambakize waziri mkuu, maana ameonyesha moyo wa kutusikiliza, ni muungwana, ni mzee wa watu ambaye hana makuu. Ila naona hawa mawaziri wengine hawa wapigwe chini.
Okay. Sawa. Hitimisha hapa kwa dakika chache. Nyinyi kama viongozi wa JWT, inapotokea mfanyabiashara mwenzenu amekwepa kulipa kodi au kuna matatizo ambayo mfanyabiashara mwenzenu ameyafanya, mnawajibishana vipi?
Sisi ni viongozi na falsafa ya uongozi inasema hivi: if you want to go fast, go yourself, but if you want to go far, let you go together. So there is a difference between fast and far, kwamba unapotaka, na tafsiri kwa Kiswahili, unapotaka kwenda haraka nenda peke yako, mnapotaka kwenda mbali twende pamoja. Sisi tulisema mamlaka mapato, tulivyokaa mara mwisho na manager, tukasema kama kuna mtu mnahisi amekwepa, ameshindwa kulipa kodi, tuone viongozi tutasaidizana, kwa sababu kazi ya kujenga nchi sio meneja wa TRA, ni ya Watanzania wote. Na tendo la kulipa kodi ni tendo la kiungwana, ni tendo la kizalendo. Tulimwambia kwamba atuone sisi, lakini baada ya hizi kamata kamata akawa sasa ametuacha, anakimbia yeye, anakwenda peke yake. Kwa hiyo tulimwambia kwamba tutakupa ushirikiano Msibu Shabani, tuweze kumkabili yule mtu ambaye anaiangusha serikali. Kwa nini anakwepa kodi? Wakati fulani inawezekana sio mkwepa kodi, huenda labda aliuguriwa au mwenyewe aliumwa, labda alikuwa yuko India. Sasa tujue pia na ni jinsi gani atalipa madeni ya serikali. Tukasema atuletee sisi mambo yote ambayo aidha kuna mtu ana changamoto za kutokulipa kodi, alafu sisi viongozi pamoja na mamlaka mapato tutashirikiana, kwa sababu falsafa ya uongozi inasema united we stand, divided we fall. Kwa hiyo kwa pamoja tutasimama. Nchi ni yetu, Mama Samia ni wetu, mawaziri hao ni wetu, tunawalipa kwa mishahara sisi wavuja jasho. Kwa how can they say that sisi tuna escape kodi? Ni kufuru hiyo. Ni wametukosea sana. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuipa ushirikiano serikali na kuiwezesha. Nadhani na matarajio yangu ningetamani Mbeya ingekuwa kama Dubai. Ndio hivyo.
Sawa. Ni neno lolote la kumalizia?
Sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mbeya tunaiunga mkono serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tuko pamoja kwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba gurudumu la maendeleo linasogea mbele, na tunamwombea mama kwa kazi kubwa alionayo kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kumstiri, azidi kumpa nguvu, azidi kumlinda, maana yeye ni mmoja, sisi wa Tanzania tuko karibu milioni 70. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kumpa hekima kama za Mfalme Sulemani, amkinge na maswaibu yote, amkinge na watu ambao wana hasadi. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ambariki Mama Samia, aibariki nchi yetu na awabariki viongozi wote wenye dhamira Nzuri ya kututoa hapa tulipo na kutuingiza katika nchi ya ahadi. Asante sana.
Nikushukuru sana, asante sana kwa muda mzuri. Asante mtazamaji wa MwanaHALISI, nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza. Ni maarufu kwa jina la Dubai. Jina lako kamili?
Mimi naitwa Joseph Mwakisu, lakini hiyo Dubai ni jina la kibiashara. Kwa hiyo najulikana hivyo sana kwa sababu ya kujulikana katika jina la kibiashara.
Sawa sawa. Haya, Joseph Mwakisu nimeweza kuzungumza naye kwa kina kidogo kuhusiana na masuala ya biashara, lakini namna ya migomo ambavyo iliweza kutokea, lakini kama pia umemsikiliza vizuri, ameweza kuzungumza na kutoa ushauri wake kubwa zaidi. Amezungumza zito sana, anamtaka rais aweze kuvunja baraza la mawaziri, jambo ambalo binafsi naona ni zito na ni gumu kufanya hivyo. Wao wako ndani ya wizara tatu tu ambazo zinasimamia masuala ya biashara. Nafikiri kuna wizara ya fedha iko pale, lakini pia kuna wizara ya uwekezaji na wizara ya mipango. Kwa maana hiyo, hizo ndizo wizara zinazowasimamia. Ni kutakia wakati mwema, kwa heri. Aliyeko nyuma ya kamera ni Eliudi Ngondo. Eliudi Ngondo ndio yuko nyuma ya kamera. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.